Yohana, chumba namba 7.
Mama! Mama!
Nangu. Ni nini? Ni nini? Ni nini? Kuna kwa hivyo siku hizi lakini mimi sikuelewi unajua. Ni nini mbaya?
Hamna shida mke wangu.
Ah bwana we, ni nini lakini? Mimi unajua sikuelewi unajua.
Kweli hamna shida. Kweli.
Mbona hivyo?
Hamna shida mke wangu.
Una uhakika hamna shida?
Kabisa, kabisa hamna shida.
Ai, bwana. Hai.
Kweli.
Wasiwasi ni wa nini?
Hamna. Naomba Hamna.
kelele ni za nini?
Nipiga kelele?
Ah.
Naomba leta maji ya kunywa mke wangu.
Karibu sana Yohana. Hatimaye umejileta mwenyewe.
Eh? TV zima. TV zima. Zima TV. TV zima. Zima sasa. Ah, mateso jamani, haya mateso mimi. Mimi nateseka jamani. Ah, TV. TV. Aisha. Aisha unanitesa mimi itaniua. Aisha. Aisha nisamehe. Aisha nisamehe jamani. Aisha nisamehe. Aisha. Ui. Ui. Jamani. Najuta jamani, kwa nini nilifanya hayo yote jamani, tamaa za pesa mimi. Ui. Hello. Hello Aisha. Yes, mambo. Ya, uko poa? Safi sana. Nilikuwa nakwambia. Hebu njoo kwenye chumba namba 7. Chumba namba 7, chumba sawa? Si unapajua. Alafu pia nilikuwa naomba usisahau tafadhali.
Hapa ndio uliniambia saini hapa, kisha ukaufunga mdomo wangu na mkono huu na pete hii.
Aisha. Aisha. Aisha, mimi sikutaka kukuua jamani. Aisha. Pesa zilipofusha macho yangu Aisha. Ni tamaa tu ya pesa jamani. Nisamehe jamani Aisha. Mimi najuta kwa yote niliyokufanyia jamani. Jamani, nateseka. Nateseka jamani, nisamehe tu jamani. Nisamehe.
Kusudi haibadilishi maana Yohana. Aisha alikufia hapa saa 3:03 asubuhi, sekunde 3 baada ya simu yako kukatika.
Jamani, jamani, mimi ndio niliyemuua. Mimi ndio niliyemuua. Nilimnyonga kwa mikono yangu mimi mwenyewe. Nikamvunja shingo. Jamani. Jamani mimi nitakufa jamani, nisaidieni jamani. Nisaidieni mimi nitakufa. Ui. Ui. Ai.
Yohana, rekodi imehifadhiwa. Ili ni wingu tu. Polisi wanakukujia, na kabla polisi hawajakukujia lazima useme ukweli kwa mtu mmoja unayempenda zaidi. Bila hivyo utaendelea kuteseka sana. Kesho mkeo atapigiwa simu kutoka kwa namba hii ambayo ni namba yangu.
Jamani, Yohana mimi mtoto wa mama jamani. Jamani mimi sitakufa jamani. Kivuli hichi jamani kitakuja kuniua jamani mimi. Jamani yeye kumbavu zangu mimi. Nateseka mimi mtoto wa mama. Jamani, nisamehe tu jamani. Ulishakufa jamani. Si niache tu jamani mimi nikule maisha. Sasa mke wangu akija kujua haya, sasa nitafanyaje jamani mimi? Ai jamani, nateseka. Ui. Ai. Ui. Ah, mimi. Ui, mimi.
Hebu angalia hii picha. Itakuwa huyu ndo Yohana aliyekuwa mpenzi wa Aisha.
Itakuwa ni yeye. Alafu hiki si ni kile chumba namba 7 ulikuwa unatuelezea?
Ndio, ni hapa. Itakuwa kuna jambo limetokea. Ngoja ningoje mwongozo kutoka kwa Kivuli.
Lazima tuhakikishe huyu amekamatwa, kwa sababu kumuua mtu ni hatia sana. Hivyo basi lazima akamatwe.
Mke wa Yohana, siri ya mtu mmoja inaathiri watu watatu.
Mke wangu, chakula kitamu lakini kimeisha. Kimeisha.
Aisha, mpenzi wa Yohana.